Wetu ndo mahitaji yao. Yaani angalia, unakuta kijana wa kibongo ambaye ni wanafunzi ambao tunawategemea, unakuta kwenye mitandao ya kijamii watu watano ambao wamewafollow, ndo utajua kabisa kwamba jamani, ujinga hautakuja kufutika Afrika. Unakuta kijana amemfollow mtu wa kwanza, unakuta amefollow Dr. Manyaunyau, unakuta sijui amefollow sijui mavumbi sijui ya Kongo kwa ajili ya kuongeza sijui uume kitu gani, mara sijui kiboko ya wachawi, mara sijui amefollow sijui hadithi za kusisimua, mara amefollow sijui Mwakiju, watu ambao hawana maana kwenye maisha yao, hawaongezei chochote. Mnashangaa kwa sababu gani kwenye mitandao ya kijamii? Yaani muda mwingine mpaka nasikia aibu. Yaani ukiangalia posti, labda kuna posti fulani wabongo wakiwepo pale wana comment, yaani ni matusi, ni kudhalilisha watu, ni kuandika comment ambazo unajua kabisa huyu mtu akisoma hatajisikia tena vizuri, atajiona yani sio mtu tena, hafai. Unaona eh? Jamani, ukitaka ujue ujinga wetu ndo mahitaji yao. Yaani angalia, unakuta kijana wa kibongo ambaye ni wanafunzi ambao tunawategemea, unakuta kwenye mitandao ya kijamii watu watano ambao wamewafollow, ndo utajua kabisa kwamba jamani, ujinga hautakuja kufutika Afrika. Unakuta kijana amemfollow mtu wa kwanza, unakuta amefollow Dr. Manyaunyau, unakuta sijui amefollow sijui.